Ni siku ya wapendanao kwa maana ya Valentine's Day tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili. Hapa 255 ni makopakopa tu ambayo yametawala huku mtandaoni, kwa maana kwamba watu wanajaribu kuionyesha kwamba hii ni siku special kwao, kwa kuweka vitu mbalimbali ikionyesha tu ni sehemu ya kusherehekea mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtandaoni pia kubwa ambalo tumeamka nalo Jumapili hii ni swala la RayVanny na PAULA, mtoto wa KAJALA na producer mkongwe Bongo Flava P-Funk MAJANI, kuingia kwenye mahusiano. Yaani kiufupi kinachoonekana ni kwamba RayVanny na PAULA wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa mujibu wa hizi video ambazo tayari zimekuwa zikisambaa mtandaoni. RayVanny aliweka akaja kufuta pia, lakini pia kwenye page nyingine tayari zimeshasambaa hizi video, na PAULA mwenyewe amefika kwenye point ya kuondoa akaunti yake huko Instagram. Yaani ukienda sasa hivi akaunti yake haipo, ameiondoa kwa muda, au sio? So sifahamu ni kwa nini ameweza kufanya hivyo wakati ambapo tayari video hizi zinazomuonyesha akiwa na RayVanny kwenye moment za kimahaba zimesambaa sana huko mtandaoni. Vitu vingi vinaendelea, kila mtu anasema lake, wengine wanaona kama sio sahihi sana kiukweli, kiuhalisia kwa PAULA kwa umri wake akiwa bado mdogo na nini kuanza kujiingiza kwenye vitu kama hivi tena kuvileta kwenye maisha ya mtandao huku Instagram, au sio bwana? Miongoni mwa watu ambao wameponda ama wame criticize hiki kitu ni Mange Kimambi, ambaye yeye ameandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameandika tu, I say mpaka nimesisimka, maybe sababu nina binti ambaye ni exactly same age na PAULA. Do nimeshindwa hata kurepost zile video. Jamani, huyu mtoto ni mdogo mno kuanza kurekodiwa video za kipumbavu. Anaharibiwa future yake, atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mama yake. Hivi Wema, Wolper, KAJALA, anti Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wakaolewa? Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawaoi wanawake wenye skendo hata siku moja. Hata uwe mzuri kama malaika, labda awe Mario anataka kulelewa ndo ataoa. Huku tulipo sisi wanaume wanaoa hata mastripa sio shida, ila huko kwenu mwanamke lazima awe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mother, au utaishia kuoa badala ya kuolewa. Bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea. Ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto, basi wai anaharibu na heshima yake ambayo akiitunza baadaye angeolewa na mwanaume wa maana tu, maana ni kazuri sana. Ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana na kutoka familia ya maana atakuja kumwoa huyu mtoto na hizi video anazolambana na kina RayVanny ziko mitandaoni? Mnamtengenezea huyu mtoto unungaembe mapema. Huyu mtoto anatakiwa kuingia kwenye mahusiano na vitoto vyenzie huko kimya kimya, sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakaokufuata for the rest of your life. Mtu kama Wema huwezi kumuita hajatulia, nahisi wengi hata labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi yake. Kilichomponza ni mavideo na mapichapicha. Leo yuko hapo na uzuri wake, hakuna mtu wa maana wa kumchumbia. Mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akilee. Huko ndo anapoelekea huyu PAULA. Hebu KAJALA please usimweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hizi video za mapenzi vitamharibia maisha yake. Huyo ni mtoto mdogo sana kuishi maisha ya kigumegume kama haya. MAJANI please mkate vichwa RayVanny, why amrekodi mtoto video? Magumegume kibao mjini hayaoni, why kuharibia mtoto? So hii ni posti ya Mange Kimambi ambapo anaandika ujumbe huu ukionyesha kwamba ana machungu makubwa sana kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati ya KAJALA na RayVanny, na hii ni baada ya video hizi ambazo nazitazama kusambaa huku mtandaoni. Posti yake imekuwa na reaction kubwa sana kwa maana ya watu wengi wamekuja comment hapa, mastaa pia na watu wa kawaida. Steve Nyerere ameandika kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi, akacheka, au sio? Pamoja na watu wengine wengi sana ambao wameweka mitazamo yao hapa. Ina comments zaidi ya 2068 na so far zinazidi kupanda kadri muda ambavyo unazidi kwenda. So ndo hivyo kwamba sasa hivi PAULA na RayVanny wapo kwenye ulimwengu wa kimahusiano kutokana na hizi video ambazo tunaziweka hapa. Of course kuna baadhi ya video ni mbaya sana ambazo tumeona sio sawa uzitazame. Hii ambayo tumeiweka ni afadhali. Ipo video nyingine ambayo inaonyesha wakiwa na kwenye hali fulani fulani hivi ya romantic sana, mabusu na vitu vingine, na tumeona ni video ambayo kiukweli sio sahihi sana kuweza kuonekana hapa, lakini ipo hiyo video na inasambaa sana huko mtandaoni.
Naona wamesubiria kwamba siku ya wapendanao ndio waziweke hadharani watu waweze kuona, lakini kiukweli watu wengi sana wameshtuka na hawakuamini kama inawezekana siku moja wakamwona PAULA na RayVanny kama hivi, unajua, kwa sababu Ukisoma ujumbe wa Mange utaelewa jinsi ambavyo ameumia, lakini pia akimzungumza Paula ni kama binti mdogo. Kama unakumbuka juzi kati hapa, yani Paula na kina Sonia wa Mona Lisa ni level zao, yani kizazi hiko, yani unajua. So shule tu amemaliza juzi kati na bado watu wengi wanamchukulia kama ni mtoto. Na kufuatilia maisha yake kwa muda mrefu amekuwa hivyo, ni binti ambaye alikuwa hana skendo yoyote. Umeona, anaishi maisha yake. Huwezi kumuona Paula labda yuko na skendo ya ajabu, labda yuko na mtu fulani. Watu wengi walikuwa hawajui Paula yuko na nani kwenye mahusiano. Kwa hiyo kiukweli kwa video hizi watu wengi sana wameshtuka baada tu ya kuona, kwa sababu ukiangalia nyuma haijawahi kutokea hata siku moja Paula akawa na skendo yoyote ile ya kimahusiano mtandaoni na msanii au mtu mwingine ambaye sio msanii. Kwa hiyo amekuwa na heshima hiyo kwa muda mrefu sana. Ametunza heshima yake kwa muda mrefu, lakini leo unaona kabisa video hizi zimefanya watu wengi washtuke, kwa nini imekuwa hivyo, na hasa ukizingatia kwa mtu kama RayVanny ambaye tunaelewa ni star, unaona, lakini pia alikuwa na Faima ambaye wana mtoto na inasemekana pia kwamba wameachana. Kwa hiyo ameingia sehemu ambayo naamini watu wengi ambao labda walikuwa wanampenda Paula wanamuona ni binti mdogo, hakupaswa kuwa huko, lazima kidogo wao iwakate. Na ukiangalia pia ambacho amekiandika Mange hapo kwamba kwa Tanzania kiukweli, kwa wanaume wa Kitanzania inakuwa ni ngumu sana kuoa mwanamke ambaye pengine iko na skendo ambazo sio nzuri kwenye jamii. Inakuwa ni ngumu sana kwenda kuoa mwanamke wa namna ile kiuhalisia kwenye jamii yetu hii. Kwa hiyo kwa video ambayo kiukweli imesambaa mtandaoni na ni ngumu kuweza kupotea, kwa sababu wanasema mtandao unaweka kumbukumbu, na hii video itakaa kwa muda mrefu sana, watu wengi watakuja wataiona. Kwa hiyo kiukweli ni kitu ambacho naamini pia hata mzazi, baba mzazi mwenyewe ukimwangalia Majani ni mtu ambaye hapendagi kabisa haya mambo, na pia amekuwa akizungumza kwa muda mrefu kwamba Kajala anamharibu mtoto. P Funk anataka mwanae aishi kwenye njia fulani, lakini mwisho wa siku tunaona mama na mtoto wao wapo katika njia yao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba naamini pia kwa upande wa baba hizi video kwa upande wake unajua zinamtia aibu. Unajua kama mzazi, hata mimi hapa labda ni baba nina mwanangu ambaye pengine sijawahi kuona pia hata siku moja akifanya vitu kama hivi mtandaoni, akiposti labda video akiwa na mwanaume, tena mwanaume maarufu, umeona star mwenye jina kubwa, lazima nikiona nitashtuka. Na kama mzazi lazima uone uchungu, upendi kuona labda mtoto wako anapotea katika njia ambayo sio nzuri. Hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mwanae anaharibikiwa. Kwa hiyo kiukweli naamini hata kwa upande wa Majani itamkata sana. Sijui kwa Kajala, kwa sababu wale ni washikaji, ni mtu kama ni mama yake lakini ni mshikaji wake. Kwa hiyo naamini kwa upande wa mama labda anajua na pengine ameruhusu hili liweze kutokea. Lakini kiukweli mimi binafsi pia ukiniambia nimechukuliaje, nimependa sijapenda, mimi binafsi sikutegemea kuona video kama hii. Lakini pia ni kama ningepewa nitoe ushauri kwa Paula ni sawa kupost video kama hizi, ningejibu sio sawa. Umeona, na nahisi sio muda sahihi, sio wakati sahihi kwa yeye. Ukiangalia rika lake, jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanamchukulia ni binti ambaye hana mambo kama hayo. Kwa hiyo imeshangaza sana, na Mange ana wasiwasi na future ya Paula. Umeona, ana wasiwasi kwa sababu baada ya matokeo yake kuwa mabaya, nilikuwa naona anakwenda shule ambayo ni private, kitu kama hicho. Nilikuwa naona kuna siku na mama yake kama kuna sehemu alikuwa anakwenda kusoma. Kwa hiyo ni binti ambayo yupo katika rika ambalo pengine bado angetamani kupata elimu, lakini pia kama sio elimu, lakini kuna haja ya kuendelea kuitunza heshima yako kwenye rika fulani hivi, unajua. Kwa hiyo kiukweli mimi nasema sijajua nini ambacho pengine mama Kajala na Paula wao wanalichukulia hili swala.
Kiukweli Paula kiumri ameshafikia miaka 18 nafikiri amevuka hapo, au sio? Kiumri yeye ni mtu mzima, lakini kwa haya ambayo yanaendelea mtandaoni sidhani kama yanamjenga zaidi yeye mwenyewe, ukizingatia kwamba kama anavyosema kikubwa ambacho sasa hivi kilichopo kwake, yeye yupo kwenye ulimwengu wa umaarufu, mamake maarufu, babake maarufu. Kwa hiyo yeye kikubwa ambacho alikuwa anakipigania sasa hivi ni kuhakikisha pengine analinda hiyo hadhi yake, heshima yake na vitu vingine kama hivyo, mbali na kwamba Scandals zimekuwepo, lakini zilikuwa sio zile za yeye kuonekana moja kwa moja, au vipi? Alichokifanya hapa sasa hivi Mange of course ameandika sana maelezo mengi sana, ni kama kitaendelea kudumu, na unafahamu mtandao ni kitu ambacho huwa akisahau vitu, yani hizi kumbukumbu zitakuwepo maisha yote, au sio bwana? Internet haihuaga, haitakuja kutokea ikasahau vitu. Vitu vyote ambavyo vinakuja mtandaoni vitaishi katika maisha yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu fulani amevipunguza baada pengine ya hii video kuonekana, ingawa kwa sababu tayari ni mtu mzima, huwezi ukasema una judge sana ama unaingilia sana, lakini kuna ile hali ya kibinadamu tu kuangalia future yake ni nini. At least pengine angekuwa ni mtu ambaye either mwanamuziki, tunajua anachokifanya, ila mpaka sasa hivi hatufahamu PAULA anafanya nini, zaidi tu ya kwamba shule ni mtoto, tunafahamu hivyo tu, ila sio kwamba mtu ambaye tunafahamu maybe anafanya kitu fulani kinafahamika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naona kabisa hata yeye mwenyewe akizidi kujiweka katika maisha ambayo yatamuia vigumu sana, kwanza kudili na hii pressure mtandaoni katika umri wake ni mapema sana, au sio? Kwa sababu sasa hivi ni mengi sana ambayo watazaliwa, mashambulizi na vitu vingine kama hivyo, kuzungumzwa sana, kuandikwa vibaya, ni vitu ambavyo vitamwandama kwa kiasi kikubwa. Na nakumbuka MAJANI mwaka jana kwenye interview ambayo alifanya alisema kwamba amefika kwenye point amemshindwa mwanae, ameamua kumwacha yeye na mama yake waamue wajue wanachokifanya, ila yeye kama baba amepambana sana, ameona pengine amefika kwenye point hawezi tena, au sio? Kwa sababu wa vitu ambavyo anavifanya yeye hapendezwi navyo. Sasa imagine anakuja kuona video kama hizi, mtu kama P-Funk ambaye ameitengeneza heshima yake kwa muda mrefu sana na industry inatambua hilo. Leo hii mwanae anakuja kuonekana kwenye video kama haya, tena kwenye umri kama huu. Kwa kweli ni vitu ambavyo sijui tusiingilie sana kwa sababu ni maamuzi yao. Angekuwa ni mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 tungesema no, sio sawa, lakini kwa sababu ameshafikisha umri wa miaka 18, nadhani kuna mambo mengine mengi sana ambayo hatutaki kuingilia sana, lakini tunajaribu tu kuangalia ile in general ama kiujumla zaidi kwa future yake, iko salama kwa haya mambo? Majibu ni hapana, au sio bwana? So nadhani kutoka kuna mengi sana ambayo yataibuka, either hata MAJANI mwenyewe sidhani kama anaweza kukaa kimya kwenye hili. Kama kaa kimya inaonyesha kwamba atakuwa ameendelea kushikilia msimamo wake ule ambao alisema mwaka jana kwamba amemwacha PAULA na mama yake wafanye vitu ambavyo wanavifanya. KAJALA naye pia I don't know kama ameruhusu ili liendelee kusambaa huko mtandaoni ama alielewa na amebariki tu vitu viendelee kuonekana, sifahamu pia, kwa sababu sasa hivi nafahamu PAULA yuko kule Zanzibar na Harmonize pamoja na mama yake. So sijui hizi video ni za lini na zimerekodiwa lini kwa malengo gani, unanielewa vizuri. Lakini so far kinachoonekana ni kwamba maybe kuna masuala ya kimapenzi, kwa sababu hauwezekani kwenye ile video ambayo tumeshindwa kuiweka hapa, PAULA anamuita RayVanny daddy, unaona, alafu wanapigana mabusu na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli imekuwa ni issue ambayo ina trend sana sasa hivi na kila mtu anaweka mtazamo wake ama anazungumza kwa namna yake.
Na mimi kuna kitu pia nahisi, japo sijui kama itakuwa ni kweli kwa 100%. Naona PAULA akionekana kwenye video yote ya RayVanny kwenye hii albamu yake. Nahisi na kuna uwezekano kwa asilimia kubwa tukamuona PAULA kwenye ngoma yoyote ya RayVanny, hasa video. Na nahisi hicho kitu, japo sina uhakika sana kwa 100%. Na kwa hiyo tuseme sasa hivi RayVanny na Harmonize ni mtu na baba mkwe.
Ndio maana
Kwa unaweza kuwa baba sasa. Da ya maisha mwanangu haya, baba mkwe.
yaani ikitokea kama RayVanny anataka kumuoa PAULA alafu Harmonize bado yuko na Harmonize na KAJALA, lakini MAJANI ata play part yake, ila Harmonize ni kama baba mkwe wa kambo, au sio bwana? Anyway, lakini mengine ambayo unafahamu ni ya Faima pia, ambaye aliweka wazi hivi karibuni kwamba yeye na Ray hayupo kwenye mahusiano yoyote. So hii inaonyesha kwamba yeye na RayVanny basi tena, mbali na kuwa hizi inawezekana kama unavyosema ikawa ni kazi, lakini kwa hiki kinachoonekana nadhani kidogo kimezidi kwenye kazi. Sidhani kama ni video hizi za kuitana dadi mabusu ni mambo kwenye video, kwa sababu zimerekodiwa na simu pia.
Najiuliza kama ni kazi RayVanny ataweza vumilia, kwa sababu kwa mazingira kama yale, kwa uzuri wa PAULA, of course inaweza kuwa ni kazi, lakini inataka moyo kidogo kuwa na mstahamilivu kama mimi.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kwa haya ambayo yanaendelea kati ya RayVanny na PAULA hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu sisi tuseme tu happy Valentines kwenu nyie wana SNS wote popote pale mlipo duniani.